Moja kati ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii inamuonyesha DC wa Longido kule akiwa anaelezea ni kwa namna gani basi kuna baadhi ya madiwani lakini pia na viongozi mbalimbali ambao wapo kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo walikuwa wamepita katika kipindi kile bila ya kuweza kuchaguliwa, yani namaanisha bila ya kupingwa. Hii pia imeweza kuwachukua asilimia kubwa ya watu wengi kuweza kuona ni kwa namna gani basi wanatamani kuweza kuona haya ambayo yamekuwa yakiendelea yanafikia tamati na mwisho wa siku yanaweza kufikia ukomo. Sasa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana kile ambacho kimekuwa kiendelea ni pamoja na wakili Boniface Mwabukusi na kuweza kuionyesha hiyo video akisema kwamba sasa wameamua kuweka ukweli na uwazi wote namna gani ambavyo wamekuwa wakifanya jitihada za kuweza kuona uchaguzi umekuwa ukifanyika hivyo. Lakini mtu mwingine ni Godbless Lema ambaye pia na yeye aliweza kusema kwamba tunaona sasa wameamua kuweka wazi kila kitu ambacho wamekuwa wakifanya. Mtu mwingine ni John Heche. Huyu ni mmoja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye yeye aliandika hivi na kuambatanisha na hiyo picha ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Heche yeye amesema huyu DC anasema ukweli na kilichofanyika kwenye uchaguzi. Anasema ambacho kimekuwa kikifanyika kwenye uchaguzi na ambacho wanafanya. Kinachonishangaza, tumekuwaje nchi ya watu wanaodharaulika kiasi hiki? Tena dharau ya viongozi. Kama kura haiwezi kuweka kiongozi madarakani, huyo kiongozi atawajibika vipi kwa wananchi? Kutegemea uchaguzi bila umma kubadilika is like hoping against hope. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika John Heche mara baada ya kuonekana kwamba kuna moja kati ya video ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha DC wa Longido kule akiwa anaelezea kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi ulikuwepo kwa mwaka 2020. Sasa watu wakawa wametoa maoni yao kama kawaida wakichangia kile ambacho kimeendelea. Alafu baadaye nitakuja kuachia sauti hii ya moja kati ya huyu kiongozi akiwa anaelezea huko. Mtu wa kwanza sema huyu anatambuliwa sio muda na atasimamishwa na kuleta zogo zote na anajifanya yeye anafichua kila kitu. Mwingine sema kura ya wananchi kwa sasa imekuwa ni chafu sana. Mwingine sema kwamba kwa kubali kabisa kuwa yeye alihusika katika kutenda uovu kwa wananchi, aisee, hawa jamaa wanastahili kuchoma moto hadharani. Yaani upo tayari kumpoteza mwenzako kwenye misitu minene ili kulinda cheo chako. Du, inasikitisha sana, na bado yeye familia yake yote iko salama. Mwingine sema kaka, umma peke yake hauwezi kubadili mambo kwa haraka kama hiyo. Nimeshindwa kususia uchaguzi bila katiba, yaani inapaswa vyama pinzani vya wananchi waongoze lugha moja ya kukataa uchaguzi mmoja, halafu tunaona huo wa pili utakavyokuwa na mantiki, maana watakuja wakizingua watu wanagoma kupiga kura. Mwingine sema huyu atashangaa kuchukuliwa hatua, ila wanaokosoa serikali utasikia ndani ya masaa 24 awe amekamatwa. Da, Mheshimiwa Rais huyu ametuambia mpango ambao serikali imeratibu kuhusu chaguzi zijazo. Swali ni hizo 4R zako. Mwingine sema du, mpaka mwili unasisimuka. Mkimaliza kufanya hivyo ulivyosema, mnakaa mnatafakari mlichofanya. Nalia sana, hakuna kitu kinachokosa kulipwa kwa kila dhuluma mliofanya. Kaka, shoka ipo chini ya shina ikisubiri kuiangusha. Huo mtu mtakimbilia wapi mwisho wa siku? Mwingine anasema Mungu yupo kazini, tusiogope, tutashinda. Hawa sisi watafunua kila kitu na watasema uchafu wao wote. Jina la Bwana libarikiwe. Mwingine anasema Mungu anatenda kwa wakati, hachelewi wala hawai. Shetani anazidi kujifunua sura yake halisi, bado mnaulizana wasiojulikana ni wakina nani. Hilo ni jibu hapo. Mwingine anasema yuko sahihi, Mwenyezi Mungu ambariki kwa kusema ukweli. Mwingine anasema uchaguzi umeshachachuliwa, Samia Suluhu Hassan atoke hadharani akanushe haya, tunataka tuwe huru na uchaguzi ujao. Mwingine anasema mmeulizwa sawa, mnajisema nyie wapinzani, mmejiandaje kukabiliana na bili zaidi ya kulalamika tu humu ndani kwenye mitandao? Mwingine anasema aanze sasa kujisafisha namna ambavyo uchaguzi utakuwepo. Mwingine anasema hii input ina ukomo, mbio za sakafuni huishia ukingoni.
binadamu nina furaha kwa namna CCM inavyojitengenezea mazingira mazuri ya kujizika. Hakuna accessibility kupitia njia haramu. Hakuna njia haramu, siku zote ni angamizo lako mwenyewe. Mwingine anasema kwamba Nape inabidi akate rufaa arudishwe waziri wake, maana aliongea ukweli na hata huyu anaye anaongea ukweli, maana hicho ndicho kinachofanywa na serikali yao. Hapa tupate tu katiba mpya kwa njia yote ile. Mwingine anasema sababu ya kuharibu kodi za Watanzania, hebu kuandaa uchaguzi haipo. Nafikiri waendelee tu kuanzia huko juu mpaka ngazi ya chini kabisa. Mwingine anasema ticha, mwisho wa siku tunaelewa nini ambacho CCM wameweza kukipanga. Mwingine anasema kama kweli mko serious, hizi kauli hau za kuacha tu zipite au msisusie huo uchaguzi, ni kukomalia ulazima wa tume huru ya uchaguzi. Nje ya hapo basi tujue hakuna haja ya kuweza kuendelea na uchaguzi ambao umekuwa na mambo mengi kiasi hiki. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi huko mitandaoni, kila mmoja akiwa anatoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye baadhi ya uchaguzi, licha ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia imeendelea kuweza kuwadhibiti watu ambao wamekuwa wakiendelea kuonyesha ni kwa namna gani chaguzi ambazo zilikuwa zimepita, wakisema kwamba zilikuwa hazina uhalisia wa kwamba kuna baadhi ya viongozi pia walikuwa wameshinda kwa njia zao. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani, huna ujanja wote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali, hakuna. Na sio kujidanganya. Ndio maana sisi sasa hivi tumeshafanya kazi kubwa sana ya kuchakata huko kwenye kata, vijiji, vitongoji vyote, taarifa zile zote tunazo, hali ya mambo jinsi ilivyo, tunaendaje.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.